We. Hey. Jirani. Hebu kuja kwanza jirani. Umelala humo ni nyumbani kwako eti? Simama kwanza. Hebu nyanyuka fasta jirani, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka jirani. We jirani, jirani. Hebu nyanyuke hapo hapo kwanza. Ha. Tena eti umejisahau. Jirani. We jirani.
Ha! Si jirani wewe.
Hey. Hey. Jirani, sasa mbona unanichanganyepo vipi tena jirani?
Sasa wakati nimetoka kule jirani nikasema tu nijipumzishe.
Hujaona sehemu nyingine ya kulala mpaka ukaamua kulala humu?
Senda kulala wapi?
Halafu tena itoshe jirani, umekujepo mjini hata kunitafutia ndugu yako tena jirani.
Sasa namba zako mimi ningepata wapi?
Ah, jirani.
Nimezunguka sehemu zote jirani kutafuta namba zako ili nikupigie, nikwambie nikupe taarifa kwamba mimi nakuja mjini.
Ah ah.
Sasa nimekosa.
Kwa hiyo unataka kuniambia usiku kucha jirani umelala humu?
Sema tu amepiga piga ila sio sana.
Jirani. Jirani unajua unakosea sana jirani. Wewe ni ndugu yangu tena toka kitambo sana jirani.
Sana tu.
Sasa nakushangaepo kukuja kukufumaniepo hapa, umetandikepo box ili umelalemo hapa.
Jo. Sema jirani, usije ukamwambia mtu nimekuja na rupia.
Ah, jirani.
Sema tu.
Sasa ngoja jirani, huyo rupia umemwacha wapi?
Si niko pale mtaani. Kuna jamaa akaja akasema eti, oh, bro wangu mimi anafanya kazi la rupia, nikampatia.
Sasa jirani, ngoja nikueleze kitu kimoja. Unajua wewe yule ujinga wa kule kijijini sawa, umeuletemo hapa mjini. Hapo atakuuliza usiwe kama koro jirani, vipi?
Sasa kwani mimi nilijua eti?
He? Yaani jirani wewe ni koro. Yaani katika watu koro jirani wewe ni koro.
Sasa hapo jirani unanitusi.
Sio nakutusi jirani.
Utaniambiaje mimi koro?
Sasa mimi nikwambie kitu, labda nikusaidie hapo kitu kimoja. Sawa jirani? Hapa mimi ndio hapa ofisini ninapotafutia msosi. Unanielewa jirani?
Okay.
Sasa nashangaa wewe usiku ukaniviziepo, ukaona hapo mimi nafunga hapo hapo ukaja kulalema humu. Sasa mimi hapa nimetumwa tu na bosi nije nifungue. Yeye yupo kwa njia anakujepo hapa. Sasa usubiriepo kidogo tu aje ili niweze kuzungumza naye kwa sababu mimi nalala sebreni, aje tuzungumze naye vizuri. Sawa jirani? Sawa. Ngoja nikutolee.
Hami.
Kweli wanasema Mungu si Asumani na Mungu kweli sio Baresi.
Salamu alaikum. Kwema eh? Ndio habari yako?
Bosi mwenyewe ndio huyo jirani. Salama bosi.
Wa alaikum salam, kwema.
Ah, kwema jirani. Sasa jirani, subiri kwanza. Unanielewa vizuri? Huyu ndio yule bosi niliokuwa nakwambia.
Okay.
Sasa bosi, unajua kuna kashida kamoja. Huyu jamaa ni ndugu yangu mimi, nakaa naye kule kijijini kwetu. Sasa leo wakati nafunguepo hapa nikamkutamo amelala hapo hapo chini. Sasa kukapiga kafimbo haka kamoja ndo kakaamka haka.
Sasa ngoja nikujuze kitu maka nielewe vizuri.
Sasa
Ulimpigia simu ukamwambia kwamba hapa kuna guest hall, ukamwambia kama hii ofisi?
hapana, ila yeye katika kuja kutafuta hapa mjini ndio mimi hakuniona. Unaona jirani? Kwa hiyo akaja nikamkutia hapo hapa amelala. Baadaye ndio nilivyomwamsha akaniambia mimi jirani nilikuja tu kutafuta maisha.
Aha.
Sasa bosi, kiukweli tulikuwa tunahitaji tumsaidie huyu jirani. Umeona? Sasa pale steam room tunapolala au ninapolala mimi pale jirani, nilikuwa nahitaji kitu kimoja. Mimi sinalala lile sofa la huku na lile sofa la huku halina mtu wa kulala. Nilikuwa naombapo huyu ndugu yangu alalepo kule, mimi nilalemo huku.
Kwa nyumba yangu naona kama kituo cha kulelea watoto yatima. Nakuja kunitoa mia akili. Wewe bwana, jina lako nani?
Mi jina langu refu tu jirani.
Basi leke tu fupi fupi kidogo, liwe fupi.
Sasa ni jina la udogo au jina la sasa hivi?
Lisiwe refu sana. Nataka jina lako matatu pamoja na la baba yako na wewe mwenyewe.
Mimi jirani naitwa GOBOGOBO Baba Roberto Taumnyukwa Batagenda Maende.
Oh.
Natokea Kasulu pale.
Oh, sasa.
Huyu jirani yangu anaitwa Mbaratani.
Jirani, mimi naitwa Mbaratani, huyu anaitwa GOBOGOBO Baba Alberto.
Hapo karibu yenu hakuna mtu mtata maarufu maarufu mtaani?
Sema tu nimefanya kazi kwa yule jamaa bungeni.
Ni jirani yetu yule.
Oh.
Yule bwana nani Zito.
Basi bana, mimi niko karibu na Lowassa kama huko na Zito Kabwe. Niko na karibu na Lowassa hapo.
Ai.
Sasa mimi naelekea zangu hapa kale yako kidogo kwenda kuchukua mbatata.
Jirani.
Bwana huyu Ibla bila kumfuatilia mbatata aleti.
Sawa.
Ngoja nikachukue mbatata afu nitakuja. Wewe mwambie tufunga funga ofisi. Basi sawa.
Haya.
Haya bro.
Jirani. Sasa ndio tuanzepo kazi. Tumbukiemo humu, tunaanzapo kazi jirani, sawa? Tunabebapo ili kabati tunalikamo hapa. Unanielewa jirani? Sasa wewe weka pale ile mkoba lako hilo.
Sema huku atachukua.
Ah, sasa jirani uliacha kuficha rupia huko unataka kuficha hilo rambo.
Sasa sinauliza, kwani kuuliza ujinga?
Jirani.
Nimekuuliza atachukua.
Sasa achukui mtu jirani hapo.
Bora walivyochukua rupia, leo akichukua nguo nitavaa.
Haya wewe bwana yule mzee yuko wapi afu paja zote za hapa?
Ah, jirani nikwambie kitu. Unajua hizo paja tunauza shilingi 1,500, sawa? Na zile kwapa za kuku zile zinauza shilingi 800. Kwa hiyo watu wanagombania sana zile kwapa za kuku. Si unajua tena kuku na joto.
Sasa haya ulimpa nani taarifa kama zile paja zaisha tu baki zile vile bwana. Mtufanye mashala kwenye kazi.
Ah.
Daya meno bora nkiagiza vyote vile vingepatikana vyote zingewekwa hapo.
Ah, aya.
Yule mzee yuko wapi?
Yule nimemtuma huko akanunua mifuko. Si jirani unamzungumzia? Jirani nimemtuma mifuko.
Kwani mimi namzungumzia?
Toka saa 6 kasoro dakika 80 mpaka saizi bado hajarudi.
Wewe ile kazi yangu umemaliza?
Mimi sijamaliza hata kuna nyingine nimeongezea.
Unasubiri nini muda wote huo?
Kazi nyingi dadangu.
Mbona kwa mzembe wewe?
Ah, sasa sinamaliza tu sasa hivi. Sijala.
Wenyewe wakija kufuata kazi zao.
So subiri tu kidogo hapo jamani.
Nahisi unafanya masiara na kazi sasa eh?
Hapana dada. Lakini nafanya sasa hivi.
Hawa mpaka sasa hivi hawajaniletea chakula kidogo mpaka sasa hivi jamani. Eh?
Ndio kazi yao kila siku kuchelewesha.
Hebu nipishe mimi niende nikachukue chakula. Wanakaa na wasubiria muda wote wanakuja kule hawaleti.
Na wewe kwa mnene.
Inakuhusu.
Sasa nimesema tu.
Wewe kidogo. Muda wote vipi hizo chips na kusubiria wewe lakini?
Jirani samani nilikuwa nakumbuka. Anakuletea sasa hivi mamdogo kweli. Usijali kidogo, dakika 5 tunakuletea.
Dada nisamee mie, karibu hapa. Karibu hapa dada.
Ah, mimi sikai.
Karibu hapa. Hebu fanya haraka mtengenezee huyu dada apelekewe. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka.
Nasubiria mifuko tu akileta tu nitakuletea.
Ndivyo, hebu kaangia fanya haraka bwana.
Haya.
Kwa hiyo niende utaniletea.
Ona mtu hapa na nitakuletea dada. Nitakuletea.
Usichelewe.
Haya jirani.
Tuchelewi.
Ukichelewa sikulipi.
Usifanye hivyo.
Jirani mimi na wewe tena.
Ba, wewe tengeneza kwa upesi hapo haraka haraka. Patie haraka haraka. Bwana usihumu muda kazi. Fanya haraka hapo. Na hivyo vitu hivyo. Hiyo vyote vya chef. Fanya haraka.
Sasa jirani.
Oh! Wewe uliko ndapi? Uliko wapi?
Dukani.
Alikutuma kutoka saa ngapi mifuko?
Sema sikuwa na saa wala sikuangalia kwa sababu nimeondoka jua liko maeneo ya hapa katikati. Sikuwa mbali nalo kwenye kivuli changu. Sema sasa wakati natoka pale naenda kwa Moshi. Moshi amefunga. Nikatoka kwa Moshi nikasema niende kwa Asumani. Asumani kuna foreni. Sema kwa Adija. Sasa tatizo mifuko ya Adija ni meupe, nikasema nisiweke kiepe kwa sababu mtu akiangalia naziona. Jirani na akili.
Hivi unajua unapochelewa na wateja wanachelewa. Hapa jue la ya mteja huu. Ukishachelewa anakwenda kule kwenda kununua chips sehemu nyingine. Hebu mkatie huyo dada, mpatie huyo akampelekee.
Sema sasa unapogonga hiko kipapatiro unajaza mate.
We, hizi biashara zina tamaa za kula kula. Kama unavyoona mtu anapopika pilau katika mashughuli.
Sawa. Sema na ukwaju asiweke mwingi.
Ndio nakwambiaje, kwani wala wewe? Wewe ndo wala?
Haya sawa.
Ebo, hebu fanya haraka mpatie, akampatie yule dada hapa. Kaja hapa kaka waka. Weka mkwaju, weka pilipili.
Sema pilipili siri jirani.
We.
We sio zangu kumbe.
Sasa jirani, sikiliza. Mpelekepo yule dada pale kwenye lile duka la vitabu wanaita nini stationery pale, sawa? Mpelekepo hizi chips, sawa?
Sema simjui dada wa pale.
Kuna yule dada mfupi kama mwezi wa pili hii.
Okay. Sawa.
Mpelekemo hizi. Fasta sasa changamka, usimdai hapo hela kwa sababu analipa kwa bili.
Sawa.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Halafu hii tabia hii ya kumpa huyu chips halafu mwisho siku anakwambia tu hapo mkwaju ukileka hapo si mdomo wote unatoa uchachu.
Wewe fanya ndevu kazi.
Hilo paja kilaona sijui tumbo lote raja. Nitamfuta kazi, nitamleta meneja kumwajiri hapa, nyinyi nyote mwafukuza.
Ah, jirani usijali hilo.
Oh!
Yeye anakuraga tu kwa macho hapa. Anakuraga.
Sasa ndo aseme vile.
Sasa maximum ndo kaja mtu mteja anataka paja. Bwana ukigonga tu mate ananitoka. Sasa tunaona kama vile vyote wote vaja mate vile viazi.
Ah, haina shida jirani.
Jirani, tusifanye maskhara kwenye kazi.
Basi sijali, Mbaratani tupo pamoja.